Kaunti ndogo ya Narok Kusini wana sababu ya kutabasamu baada ya kupokea msaada wa chakula kutoka kwa shirika la amani la kaunti ya Narok. Balozi wa kupata chakula. Aidha, wito umetolewa kwa wakazi na Wakenya kwa jumla kuwasaidia wasio na uwezo katika jamii na kusaidia kuweka tabasamu kwenye nyuso zao wakati wa msimu huu wa tamasha.
We are humbled and we are grateful to God that He has given us a chance as Narok County Peace Association to come and to be a blessing to widows. We don't give because we have much, but we give because we know what it means to have nothing. We are here just to encourage the widows, and also we want to encourage you wherever you are. We know this is a season of celebration and everybody is going out to their families. Just check on your neighbor and families. There are people who are going through a hard situation and moments. Just share whatever little you have.
And we look forward even to seeing 2023 by the grace of God. And today we just decided as Narok County Peace Association fraternity to come and be part of our community. Actually, we thank God that we are able to donate food to the widows. These are widows that actually do not have any other place that they look up to. They only put their trust in God.
Nimeshukuru kwa leo tumepata chakula kwa kutoka kamati ya Joshua. Tumeshukuru sana. Wakati huu wa kiangazi tukiwa mama kuna watoto yatima, tunakuanga tuko na changamoto mingi.
Mumefikia wale wajafikiwa na mtu yoyote, kuna mtu anawajali, lakini asante kwa sababu Mungu akakupa hiyo mzigo na akakuguza ili upate kuguza maisha ya hawa watu. Leo hii hata kwao kutanuka mikate na watakula hata na mboga, kwa sababu kumekuwa na kiangazi kikubwa.
Katibu Mkuu Julius Bitok amewataka Wakenya kutumia msimu huu wa mvua.